Akizungumza wakati akifungua mkutano huo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Shughuli za Baraza la Wawakilishi, Hamza Hassan Juma amesema katika kukabiliana na maafa mbalimbali, serikali itaendelea kutoa elimu kwa jamii katika masuala majanga ya ajali na moto ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara.
Kwa kipindi cha Januari hadi Septemba mwaka 2022, jumla ya nyumba za makazi 520 ziliathirika kwa kutuama na maji ndani ya nyumba hizo. Nyumba 192 zimeathirika na upepo mkali, watu wapatao 21 wamepoteza maisha na vyombo 115 vya uvuvi viliathirika kutokana na ajali za baharini zilizosababishwa na upepo mkali na mawimbi makubwa huko baharini.
Warsha hii kwetu sisi ni muhimu sana, na kwa sababu dunia sasa inabadilika, inatoka kwenye analog na kuingia kwenye digital. Kwa hiyo uwepo wa masuala ya mifumo katika kukabiliana na maafa ni suala la msingi sana, na hili litawezesha jamii kupata taarifa kwa haraka katika maeneo yote yale muhimu ya kujikinga, lakini pia kupunguza athari, kujiandaa na kukabiliana na maafa pamoja na kurejesha hali baada ya maafa kutokea.
Mkutano huo umekutanisha wadau mbalimbali, lengo lilikuwa kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na majanga ili namna gani wadau wao waweze kukabiliana nazo. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.